Ni afueni kwa wasanii wa kaunti ya Kilifi baada ya gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro pamoja na naibu gavana Flora Chibule, vilevile waziri wa michezo, vijana, tamaduni na jinsia Daktari Ruth Dama Masha kuweza kuwaleta wasanii kwa pamoja kwenye kongamano la jinsi ya kuboresha wasanii hao na kutatua changamoto zinazowakabili. Na katika mahojiano yetu kupitia simu na baadhi ya wasanii waliohudhuria kongamano hilo akiwemo Susumila, Njita, Kapasho na Mitaki Kisauni walikuwa na haya ya kusema. Na wacha tupige story pia na Susumila atuambie pia leo siku imekuwaje na yeye kama yeye by the way ameionaje hiyo siku.
Well, siku ya leo ilikuwa ni governor alitaka kuonana na wale watu waliperform Buntwani ile tarehe 31.
Mhm. Okay.
Akutane nao anywe chai na wao kwa sababu yeye alikuwa hayuko hayuko ndani ya nchi.
Mhm. Mhm.
Yeah, so basically siku ya leo ilikuwa ni hivyo.
Okay, labda kuna vitu, kuna plans ambao labda mmepanga labda mambo na studios, labda events nini na nini.
Watu wameongea mambo mengi na katika vitu ambavyo yeye ameviafiki ni kama hiyo story ya kuanzisha mradi wa kukatia wasanii NHIF, eh?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu saa ingine watu waga wanakuwa wagonjwa ghafla alafu inawalemea, lakini mtu at least ukiwa na bima itakupunguzia stress.
Mhm.
Alafu pia kuna stori za events hivyo na vile county inaweza fanya kazi na wasanii.
Okay, unadhani hilo wazo litasaidia wasanii ambao pia kuna wasanii wengi sana, unadhani ni kitu ambao kitasaidia pia kuinua game pia ya mziki pwani?
Yeah. Well, sana sana mi naweza sema huwaga ni individual effort ya mtu. Hii serikali sana sana wana facilitate tu vitu vile ambavyo vinaweza vile vitu ambavyo wao wanaweza kama serikali, but jukumu kubwa liko kwenye wasanii wenyewe na vile wanaweza inua, but at least kama serikali iko na nia ya kufanya kazi na wasanii ni kitu mzuri, kwa sababu wamesema wako karibu na wasanii, hata events zao za departments na vitu kama hivyo, ama wakiwa wanataka kupass message fulani kwa wananchi watatumia wasanii na vitu kama hivyo.
Mhm. Okay.
Yeah.
Susu, respect kubwa sana umekuwa kwenye game kwa muda sana na sasa saizi kuna generation ambayo imekuja ya mziki na pia ulikuwa nao umeiona, unadhani iko na potential, ina uwezo, ina uwezo?
Mi naweza sema hivi, potential iko.
Mhm.
Kitu ambacho hatuna sisi ni record labels na talent managers.
Mhm.
Hiyo ndio kitu ambayo tunakosa kwa sababu artist ni talent ama product, but sasa inahitaji investor ambaye ni record label na inahitaji product lazima ama kampuni ama investment lazima iwe na management na nini na nini na vitu kama hivyo, watu ambao wanafanya kazi towards kutengeneza kuuza ile brand na kuitangaza kule nje na kuhakikisha imefika madukani na vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
So sisi tunakuwa tuna ni product alafu ile product ndio ijipeleke dukani yenyewe, ijiadvertise yenyewe, umenielewa, ijimarket yenyewe na vitu kama hivyo, ambapo inakuwa ni ngumu, but talent ziko nyingi sana na potential ni nyingi sana.
Okay. Mhm. Okay, shukran sana. Oya, Young Jita,
Oh, Mr. Shampuz, niambie mwanangu.
Mr. Malindi, uko poa?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia, baraka tele zinashuka
Bana, tuseme huu mwaka ni mpya na mwaka umeanza vizuri, sio?
kama kawaida, tin kapatini.
Bana, leo nimekuona kwenye list nyingine kubwa sana, naona mapicha makali sana, mapiga story na governor na wasanii, baadhi ya wasanii wenzako pia kina Susu, wasanii wengi sana.
Mhm.
Na ni shughuli gani ambayo leo imeweza kuwapeleka pale Kilifi?
Kwanza kabisa wacha nimpe pongezi mstahiki gavana pa akiongozwa pia akishirikiana na waziri na viongozi wote wa serikali ya kaunti, kwa sababu wameweza kutualika pale kwa ajili ya, kama mnavyojua, kulikuwa na tamasha 31st ile ya ilifanyika Buntwani, ile fireworks, ilikuwa ni countdown.
Mhm. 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 Mhm.
Ehe, ile ndo imeleta sababu za sisi kupata mwaliko na kwenda pale, kwa sababu wale waliojitokeza kuperform lile tamasha lile tamasha, kama unavyofahamu, unajua kulikuwa na matamasha mawili, eh?
Mhm. Yeah, sure, sure.
Lile la Kilifi na lile la Buntwani.
Mhm.
Sasa kulikuwa na vidhani fulani hapo, lakini Kitu kilichotufanya tumepata huo mwaliko, hiyo ilikuwa ni sababu moja wapo, na pia ilikuwa ni kwenda kukaa na gavana, kwa sababu gavana wakati huo alikuwa hayuko, alikuwa yuko German.
Mhm. Okay.
So alitupromise akasema akirudi atataka kuona wale artist waliojitokeza kule na kwenda kufanya ile shughuli, na shughuli hiyo imekuwa ikipangwa, lakini inaahirishwa na natumai leo imekuwa. So tukapata mwaliko huo na tukaenda kujadiliana mambo kadha wa kadha, jinsi ya kuinua industry nzima ya Kilifi County.
Okay, so tuseme mziki fresh, amewaahidi labda kuna baadhi ya vitu ambavyo labda ameahidi labda kuwasaidia.
Mipango ipo mingi tena mingi sana, na nimshukuru tu kwa sababu ametuahidi vitu vingi ambavyo sitaweza kuvisema kwa saizi mpaka mtaviona nyinyi wenyewe kwa mipango ya Mungu, lakini tumeongea vitu vingi na ametupangia, kusema kweli ametupangia mambo mingi wasanii, na sio wasanii wa kuimba peke yake, bali hadi madansa, maacrobatic, watu wa traditional, watu wa film, kila sekta imezingatiwa.
Imeongelewa hao wasanii walikuwa wameenda pale kujieleza cause wanafeel wako neglected, so walikuwa wanataka usaidizi wa serikali iweze kusaidia katika hiyo mikakati ya kuweza kuwasaidia kupata mapato napata.
Okay. Yes.
So kuna vitu ambavyo vimeongelewa vingi, but just a summary ni kwamba kitu ya kwanza, gavana ameagree kuwajengea aninio a talent center ambayo itajengwa possibly area za Kilifi, side za mazingira, ambayo itakuwa na studio whereby hapo pia na kutakuwa na ninio za hizi instrument tools za kucheza mziki na kila kitu na all sorts of stuff unapata.
Okay. Okay. Okay.
Alafu next ameongelea pia kuhusu NHIF kwa wasanii. Okay, wasanii wengi wana undergo magonjwa nini, hawana NHIF, hawezi kujilipia because hawapati ninio mtaji kwa wakati, shows hawapati kwa ninio, so unapata wengi wanapata na magonjwa na maradhi na hawezi fanya nini kujihudumia kiafya. So boss akasema tayari ataanza na 150 artists waweze kwa mpango wa Linda Msanii na watapewa card very soon.
Okay. Okay.
So hiyo process ianze, amemwambia waziri, waziri atashughulikia hiyo story.
Okay.
Another thing ilikuwa ni wao kuhusishwa katika mipango ya serikali ya mambo na entertainment. Okay, yani wakienda kama department iko na function mahali, okay, ina function mahali, kwa mfano kama department ya health, department ya education, wapi, sio kuna ile entertainment part hiyo. So wale wasanii wako incorporated katika hizo programs ili nao waweze kupata riziki zao pale.
Okay. Okay, shukran sana bro.
Mkutano wa leo yani ilikuwa ni vile wasanii watakapojengwa na governor kuhusu mambo maendeleo, mambo ya kufunguliwa studio, mambo ya kupromotiwa, mambo ya shows.
Okay.
Yeah, na governor akajitolea kwamba atasaidia wasanii. Hilo ndio lilikuwa ni kitu muhimu sana.
Okay. Kongamano hilo limeweza kuhudhuriwa na wasanii wengi ikiwemo Frank Thoya, Chibodi, Kapasho, Santana K, Susumila, Beka the Boy, Njita, Mitaki Sauni, Clean Heart, Clever Boy, Ratach, Dotty Shooks, Osiro Music, YTE Kid, Lil Mize, Young Voice, Medallion Sihaba na pamoja na wasanii wengi zaidi. Hii ni Shampuz Media, zidi kutufuatilia kwa mastori kibao. Mimi ni Shaban Francis.